Ilikuwaje ukaingia kwenye video vixen?
Ilikuwa ni ndoto yangu toka nikiwa mdogo. Nilipokuwa nikimuona marehemu Agnes Masogange, nilikuwa natamani kuwa kama yeye.
Kwa at some point Agnes Masogange amekuinspire.
Yeah.
Mwenyezi Mungu amweke mahala pema. Kwa umefanya video ngapi mpaka sasa hivi?
Kama sita, lakini nahisi zimetoka kama nne, zingine bado.
6. 4 ambazo zimetoka ni zipi na zipi?
Ya kwanza ni mkaka wa Kongo anaitwa RG. Ya pili nani? Ya pili ni msanii mkongwe. Nani Dully Sykes.
Prince Dully Sykes.
Ya tatu Chris Beat Nigeria na Rayvanny.
Really? You did that?
Yeah.
Nice. Hongera sana.
Na ya nne Manengo.
Manengo. Manengo, Manengo. I don't know Manengo.
Anajulikana mbona?
Let me Google him. Naweza nikawa nimemuona sura, jina likawa issue.
Ana nyimbo yake mpya imetoka jana sijui.
Manengo. Ana ufuasi wa watu 37.6. Sisimizi mwenye kilo za tembo ndo huyo. Ah, this guy. Yeah, nafikiri niliongea naye kuhusu matangazo akasema thank you.
Yeah.
Yes, okay, hongera kwake Manengo. So ni wangapi? Wanne hao na nyingine zinafuatia.
Nyingine Otile Brown lakini sijaona ikitoka na Hennessy.
You did that with na Otile Brown.
Yeah.
Wow, Otile anapendwa Kenya.
Hata sisi tunampenda.
Unahisi ni kwa nini mabinti wengi wanampenda Otile Brown including wewe?
Sababu ni live ukimuona hivi, kama hujawahi kumuona ukimuona. Ni mwanaume fulani, yani ana body kubwa, mwili fulani, yani wanawake unajua kama mimi mwenye mwili na mwili mdogo mdogo, napenda mwanaume ambaye.
Kajezejezia.
Kwa hiyo ukimuona lazima kama ni mtu ambaye lazima umpende.
Damn. So he's good looking in person.
Yeah.
Nice. Niliona ile show yake na Sarafina in Kenya.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyoona kile kibodi na body language zao vile, nikaelewa huyu Otile huyu wanawake wanampenda kweli. Na wakati unafanya naye hiyo video, yeye mwenyewe ndo alikutafuta?
Alonitafuta mimi ni Anskana.
Nskana anafahamiana na wewe.
Ni kuna watu ambao wameandaliwa kwa ajili yetu sisi, ila yeye ndo alikuwa, yani ninaweza kusema yeye ndo aliyemshoot. Kwa hiyo yeye ndo tulikuwa naye.
Lovey dovey.